Oh, na wasalimu hamjambo. Siku ya leo nimeona tuzungumze jambo fulani hapa kwa sababu tuko katika msimu wa sherehe, msimu wa sherehe ambazo wanadamu wameweza kujitafutia, wameweza kuamua kuzifuata kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ninataka kukuambia ya kwamba wakati popote unapofanya vitu ambazo Mungu haziungi mkono, hamuko pamoja na yeye. Kuna jinsi ambavyo wanadamu, na sijui ni kwa nini wanadamu wanapenda sana kufuata njia zao, ila wakimwacha Mungu. Mungu amepeana njia ya kuweza kufuata, lakini wanadamu wameamua kufuata njia zao, na wanadamu wamependelea sana kuwa wanafuata masherehe ambayo wanazipangia kinyume na Biblia. Mwanadamu amepewa kanuni ama manual ya kuweza kumuongoza ambayo ni Biblia. Biblia ndiyo kitabu tu cha mwanadamu ambacho Mungu ameweza kupeana kitabu hichi kiweze kutuongoza na kiweze kutushauri katika njia ya kuweza kufanya kusudi tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Nataka mtazamaji uweze kuelewa ya kwamba dunia tunayoishi ni dunia ambayo inaongozwa na shetani mwenyewe na ajenti wake ambao ameweza kuwaweka kila mahali kusudi waweze kutimiza ajenda zake. Kile ninachokuomba ni ya kwamba usije ukahusika katika ajenda ya shetani ukiwa unajihesabu kuwa mtu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wameweza kutekwa nyara pasipo kujua, kwa sababu wamezaliwa katika jamii ambayo imekuwa na tamaduni fulani, wameweza kuhusika pakubwa katika mipango ya kuweza kuinua ajenda ya shetani pasipo kujua. Lakini nataka kukuarifu ya kwamba uweze kujitenga na hayo kusudi uweze kumridhisha Mungu wako. Jambo ambalo nilikuwa nataka kusema ni ya kwamba wakati huu tumefikia katika kilele cha wanadamu katika sherehe ambazo wanaita ni sherehe za Krismasi. Na Krismasi hii wanadai ya kwamba ni kuzaliwa kwa Yesu, lakini katika Biblia nzima kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Mwisho, hakuna mahali popote tunapata sherehe hii ikiweza kuungwa mkono ya kwamba itafika wakati iweze kusherehekewa. Zaidi sana sherehe hii ambayo inadaiwa ya kwamba ni sherehe ya kuweza kusherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Yesu alizaliwa na akaishi katika dunia hii, lakini katika Biblia nzima tujaiona kuna mahali popote Yesu mwenyewe aliweza kusherehekea. Lakini sherehe hizi zilitoka wapi? Hizi sherehe zimeletwa na zimeweza kubebwa na kuletwa katika Ukristo na wapagani ambao wameweza kuvaa nguo ya Ukristo wakaweza kujifanya Wakristo na wamekuja wakazihusisha katika ibada ya Kristo. Na sasa kwa sababu sherehe hizi ni zao ambazo walikuwa wanazisherehekea za kuweza kuabudu miungu yao, wamekuja wakaziingisha katika ibada zetu kama Wakristo, na kuna hatari kubwa kwa kuweza kufuata ibada ambazo Mungu hajaweza kutushauri. Tunaambia kwamba Biblia hii katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wake wa 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kusudi liweze kutuongoza tuweze kuwa watu wa Mungu kamili, tumekamilishwa ili tuweze kutenda mambo mema. Mambo ambayo yako nje na Biblia tumeshauriwa kama watu wa Mungu tuweze kuachana nayo, tuweze kufuata mashauri ya Biblia na tuweze kufuata ibada ambazo Mungu mwenyewe anakusudia watu wake tuweze kuzifuata. Nataka kusema hivi, kama kuna sherehe ambazo Biblia imepeana vizuri tuweze kuzifuata, zinapatikana katika kitabu cha Walawi ambao ni 23 ambazo Mungu aliweza kupea wana wa Israeli kusudi waweze kufanya sherehe hizo ambazo zilikuwa na ibada ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa ameziidhinisha, kwa sababu zilikuwa na taratibu za ukombozi wa mwanadamu. Na Biblia hii ni kitabu ambacho ni cha ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alipoanguka, Mungu ametengeneza njia ya kuweza kumrejesha mwanadamu. Hivyo basi Mungu alitengeneza sherehe ambazo zilikuwa zinaingiana na mwanadamu kusudi ziweze kuweza kumwelekeza kumfikia tena Mungu. Lakini shetani ameweza kubuni sherehe ambazo zimeweza kukuja na kuweza kupata wanadamu na wameanza kuingiana nazo na wametenga sherehe ambazo Mungu alikuwa amepeana. Zaidi sana wameweza kujitafutia njia na mbinu zao wao wenyewe kusudi waweze kufanya mapenzi yao wakidai ya kwamba wanamfanyia Mungu kazi. Lakini nataka kuambia kwamba wakati wowote unapofanya jambo ambalo Mungu hajaruhusu, Mungu hayuko pamoja nawe. Ukisoma katika kitabu cha Amosi 5, kitabu cha Amosi 5 mstari wake wa 21 inasema hivi. Kitabu cha Amosi 5 mstari wake wa 21, Mungu anasema namna hii, anasema: "Mimi nasichukia sikukuu zenu na zidharau, nami sitapendezwa na mikutano yenu ya dini. Mungu anasema ya kwamba anasichukia sikukuu zenu ambazo Mungu hajaziidhinisha. Na hata mkiwa ni watu wa Mungu, mnajidai kuwa watu wa Mungu, hataweza kupendezwa na mikutano yenu ya dini. Kama unataka mkutano wako uweze kuwa unampendeza na Mungu anauridhia, ni ya kwamba uweze kuingiana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu, Biblia, ndio inafaa kutushauri na iweze kutuongoza jinsi ambavyo tunafanya. Si ajabu ya kwamba unaona wale wengi ambao wanaitwa Wakristo kesho wanasherehekea na wakisema ya kwamba Yesu alizaliwa. Lakini nataka nikukuulize hivi, Biblia inasema ya kwamba usishuhudie jirani yako uongo. Wanadamu wamevuka mipaka mpaka kiasi ya kwamba wamefikia kumshuhudia Yesu uongo ya kwamba alizaliwa tarehe 25. Haijatoka katika kinywa chake, yeye mwenyewe hajafanya, lakini wanadamu wamemubandika na kuweza kuweka sherehe hiyo wakisisitiza ya kwamba Yesu alizaliwa. Wametoa wapi? Nani aliwashauri hivyo? Tunafaa kushauriwa na Biblia kusudi tuweze kufanya mapenzi ambayo Mungu ameweza kuyasema. Na nasema ya kwamba wanadamu wamevuka mipaka kiasi ya kwamba wanashuhudia Yesu uongo ya kwamba alizaliwa tarehe 25. Ukisoma katika Agano Jipya hautapata mahali popote Biblia inasema ya kwamba Yesu aliweza kusherehekea ama tarehe ya 25 ya mwezi wa Disemba ya kwamba Yesu alizaliwa. Biblia tu inatuambia kwamba Maria alichukua mimba mnamo ni mwezi wa sita. Biblia inatuambia tu hivyo, na ikiwa basi Biblia inatuambia pia katika kitabu cha Waebrania kwamba alizaliwa kama watoto wa kawaida, iliwezekanaje basi asaliwe na miezi 6? Yaani akumaliza miezi 9 kama wanadamu wa kawaida. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba shetani anahusika pakubwa katika sherehe hii, na wakati wowote unapojihusisha na sherehe hizi, Mungu hataweza kuridhia na hataweza kukubaliana nawe. Kwa hivyo tuweze kuwa kama watu wa Mungu, tuweze kufungua macho yetu, tuweze kujua ya kwamba sherehe zingine ambazo tunazoshirikiana nazo na tunazozitenda haziungwi mkono na mbingu. Na unaposherehekea na kuambia ya kwamba hizo ni sherehe zako wewe mwenyewe na wenye walikupea hizo kanuni, lakini Mungu hayuko pamoja nawe. Lakini ningependa ya kwamba uweze kufuata Mungu, kwa sababu Mungu ndio mshauri wetu mkuu, kwa sababu anatupenda, ametukomboa na ametupea ratiba ya jinsi ya kuweza kumfuata. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 7 mstari wake wa 16 kuelekea mstari wa 19 utapata sherehe hii ambayo inasherehekewa siku ya leo, ambayo inadaiwa ni sherehe ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, ya kwamba ilikuwa inasherehekewa na kanuni ambazo zilikuwa zinafuatwa wakati huo bado ndizo zinafuatwa. Hebu tuangalie hiyo 7 mstari wake wa 16 inasema namna gani, ndio tuweze kusikia. Na Waisraeli walikuwa wamemwasi Mungu, wakaenda wakajifunza katika mataifa, wakaweza kuweza kufuata miungu mingine ambayo Mungu hakuwa amewajulisha, na hivyo basi walipokope kwao wakaanza kufanya matendo ambayo Mungu hakuwa amewashauri waweze kufanya. Na ndiposa sasa katika nabii Yeremia anapokuja na ujumbe kwao, Mungu anamshauri Yeremia ya kwamba watu hawa wamekuwa ni watu wakaidi. Inasema ya kwamba Mungu akasema hivi, basi wewe usiwaombee watu hawa wala usipase sauti yako wala kuwaombea dua wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Mungu anasema ya kwamba walipoasi na wakaanza kufuata njia nyingine, Mungu alikuwa anamwambia hata Yeremia, hao watu sijaribu kuwaombea kwa sababu walikuwa wamefanya nini? Wamemwasi Mungu. Anasema hivi, je, huoni wanayoyatenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Hiyo ni swali anauliza. Watoto huokota kuni na baba zao huwasha moto na wanawake hukanda unga ili kumfukizia mikate malkia wa mbinguni na kumiminia miungu mingine sadaka ya kinywaji wapate kunikasirisha mimi. Hii sherehe hii ambayo inaitwa ni sherehe ya Krismasi, unaelewa taratibu zake, lazima kuwe na kukanda mikate, hiyo inajulikana. Inasema wakati huo walikuwa wana Waisraeli walikuwa wanatuma watoto wanaenda wanaokota kuni, alafu wanasema wazee wanawasha moto. Siku hiyo kila mtu ako busy katika mambo ya upishi. Mimi huwa naita ni siku kula, yaani wanatengeneza mlo, lakini mikate haikosekani pale. Sasa ndio tunaambia kwamba watoto wanaokota kuni, wazee wanawasha moto na wamama wako katika kukanda ile unga. Na tunaambiwa ya kwamba ibada hii ilikuwa ni ibada ya malkia wa mbinguni. Walikuwa wanaabudu mwanamke, ni siku ambayo ni ya ibada ya mwanamke fulani.
Ilikuwa imehusiana na mwanamke fulani na mtoto wake. So sherehe hii ilikuwa inahusisha wana wa Israeli. Alafu Biblia inaendelea kusema ya kwamba, inasema ya kwamba, je, watu hawa wanikasirisha mimi, wanikasirisha mimi, asema Bwana, hawakujikasirisha nafsi zao na kusitia haya nyuso zao wenyewe. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu sitamwagwa juu ya mahali hapa na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti na mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isisimie. Mungu anasema kwa sababu ya uwazi na kuweza kumwacha na kuweza kuenda kufuata miungu mingine, Mungu ameweza kuwa na ghadhabu. Yaani wanadamu wanaghadhibisha Mungu. Wakati wote unapoingia katika sherehe kama hii ambayo wanadamu wanaisherehekea wakisema ya kwamba na wanadai ya kwamba Yesu mwenyewe alizaliwa, ni sherehe ambayo inaweza kumhuzunisha Mwenyezi Mungu na Mungu hataweza kukuridhia, ila badala yake anasema ya kwamba ghadhabu yake itaweza kuamka na ikiamuka ataweza kuweza kuwachukulia hatua ambayo ya waasi ambao wameweza kumwazi. Na shida hii inatokana kwa sababu sisi tumekataa kumfuata Mungu na tumetafuta mbinu na miungu mingine tuweze kuifuata badala ya kumfuata Mungu wetu ambaye ameweza kutuelekeza na kuweza kutupa ushauri kusudi tuweze kufuata njia zake. Tunafaa kumridhisha Mungu wetu na tunafaa kusikiza sauti yake akizungumza nasi kusudi tuweze kuwa wana wake ambao ni wana ambao anaopendezwa nao. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy, bado Kumbukumbu la Torati ni 6:10 na yake ya 16 inasema Mungu alikuwa ameshauri wana wa Israeli ambao walikuwa ni kanisa lake la kwanza lililowekwa duniani kusudi litayarishe dunia kuwa kanisa la Mungu mzima. Tunaona ya kwamba Mungu alikuwa amewashauri ya kwamba wasije wakafuata miungu mingine ambayo ni miungu ya mataifa, lakini shida ilikuja ya kwamba waliingiana na watu wa mataifa, wakaweza kujifunza matendo yao, wakaweza kuingiana nao na wakachukua yale matendo wakayafanya kuwa sehemu ya ibada, wakajihusisha na ibada za Mungu, yaani wakachanganya ibada zao na ibada za miungu na ibada ya Mungu ambayo ni wa kweli. Na ndio unaona ya kwamba Mungu hakuweza kufurahishwa na jambo hili. Inasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hiyo ni mstari wake wa 14, inasema hivi 6:14 inasema msifuate miungu mingine katika miungu ya mataifa wa kuzungukao. Huo ni ushauri Mungu alikuwa amewapea, wasifuate miungu mingine ya mataifa ambayo inayowazunguka, kwani miungu Mungu wako aliye katikati yako ni Mungu mwenye wivu. Usije isije ikawaka juu yako hasira ya Bwana Mungu wako akakuangamiza kutoka juu ya uso wa nchi. Unajua Mungu anawashauri ya kwamba msije mkawa na miungu mingine. Unaelewa ya kwamba Mungu anasema katika amri yake ya pili ya kwanza ya kwamba usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake kuanzia mstari wa kwanza, amri ya kwanza inaanzia pale chini, alafu unapata Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine. Ukiwa na miungu mingine unaiabudu, Mungu huyu aliyetuumba inasema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu na wivu wake ukiamuka, kwa sababu unajua hata wewe tuseme kwa mfano umeweza kutengeneza kitu kinafaa kiwe chini yako, si kiweze sasa kupata uhuru wa kuweza kufanya vitu zake yenyewe. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu tunafaa kumtumikia Mungu wetu na tuweze kumfuata, kwa sababu tusiweze kuweza kumwamsha Mungu na tuweze kuamsha hasira yake kwa sababu ya kumwacha na kuanza kutafuta miungu mingine. Na ndio unaona ya kwamba kwa sababu ya kufuata kujifundisha maneno ya mataifa, tunaona ya kwamba tumepatikana na kitu ambacho kinaitwa laana. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 11:28 Mungu alikuwa amewashauri namna hii wana wa Israeli, na nimekwambia kwamba wana wa Israeli lilikuwa ni kanisa la Mungu kama taifa ambao Mungu aliweza kuwatengeneza hizo kabila 12 kusudi waweze kuwa nuru ya mataifa, waweze kuelekeza mataifa waweze kuweza kumfuata Mungu. Lakini tunaona ya kwamba ilifikia mahali ambapo waliweza kukope mambo ya mataifa waliokuwa wamewazingira, wakaweza kujifundisha tabia yao na wakaanza kufanya matendo ya mataifa, na hivyo basi wakaweza kumchukisha Mungu na Mungu akaweza Kuamua ya kwamba wengi wa wale waliokuwa Mungu amewakomboa katika nchi ya Misri, kumbuka ya kwamba Mungu aliwaangamiza jangwani, hawakuweza kuingia katika nchi ya Kanaani. Lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni ya kwamba awaongoze kama kikundi kizima kiweze kuvuka mto Yordani waweze kuingia katika nchi ya ahadi ambayo alikuwa ameahidi mababa zao. Lakini wale waliopewa ahadi hii hawakuweza kudumu katika ahadi ya Mungu na agano lao na Mungu waliweza kuasi, na hivyo basi Mungu aliweza kuwaletea maangamizi makubwa, maangamizi ya aina mbalimbali. Waliletewa tauni kama hii corona tumepewa juzi, inaletwa na magonjwa na uasi ambao dunia imeweza kuasi mbele ya uso wa Mungu, na tunaona dunia mzima imeweza kupigwa na pigo, na bado zinakuja madhara mengi baada ya hayo, kwa sababu ya kutomtii Mungu na kuendelea kuasi. Na kama sherehe hizi ambazo zinaendelea wakati huu, tunaona ya kwamba Mungu anasema nasichukia sikukuu zenu, zile tunasoma katika kitabu cha Amosi 5 mstari wako 21 ya kwamba nasichukia sikukuu zenu na hata mikutano yenu ya dini naichukia. Na ndio basi unaona ya kwamba unaona hata watu makanisani wanaenda kusherehekea wakidai ya kwamba Yesu alizaliwa. Walipata wapi? Biblia gani? Hebu hata wewe jiulize, imetoka wapi? Lakini ibada ya wapagani, watu ambao hawamjui Mungu, imekuwaje imeingia ndani ya kanisa na nani aliyeileta? Hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza kama watu wa Mungu. Sisi tunafaa kufuata neno la Mungu, sio kufuata tu hadithi ambazo zimeweza kutungwa. Sasa nilikuwa nataka tusome tu kitabu cha Kumbukumbu la Torati hiyo ambayo ni 11 mstari wake wa 28 tuweze kupata inatuambia namna gani. Nayo inasema hivi, mstari wake wa 28: na laana hapo msipotii maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkapotoka katika njia nikuagizayo leo, kwa kuandamana na miungu mingine msiyoijua. Tunaambiwa kwamba tukipotoka tufuate miungu mingine ambayo hatuijui, tuijui aje? Haiko ndani ya Biblia, kwa sababu nimekwambia kwamba ukisoma katika kitabu cha Timotheo hiyo tatu ambayo nimekwambia 16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, ili liweze kutuongoza na kutushauri, ili tuweze kuwa watu ambao wamekamilika, tukifuata na kutenda kila tendo ambalo ni jema. Sasa tumeambiwa ya kwamba tukiweza kuweza kukosa kufuata Mungu ambaye jinsi ambavyo ametushauri, tukipotoka kidogo, kile kinachokuja badala yake ni laana, na Mungu hataki tupate laana. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati bado hiyo 28 Mungu ameorodhesha mambo ya baraka na laana. 28 kuanzia mstari wa kwanza anasema ya kwamba ukitenda mema utapata laana. Ukitenda mema utapata baraka, ukitenda mabaya utapata laana. Na baraka ni kufuata kila agizo. Hebu nisome hiyo mstari wa kwanza tu peke yake ili tu tuweze kusikia Mungu anasema namna gani. 28 inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuitunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Unaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako jinsi anavyokuambia, Biblia inasema ya kwamba utapata baraka na Mungu amekupangia mazuri. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia inasema ya kwamba mpango ambao Mungu amekupangia ni mzuri na ni mambo mema, ikiwa tu utasikiza sauti yake. Lakini hiyo 28 ukiendelea nayo kidogo utasoma zaidi, inasema ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu na kufuata njia zako wewe mwenyewe, ukiacha njia za Mungu utapata laana. Tunahitaji watu waweze kupata baraka, sio laana. Na Mungu alikuwa ameshauri wana wa Israeli kwa sababu jambo kama hili na ibada kama hizi za kuabudu miungu ya masherehe ya miungu ya Baali ambayo imetoka mbali, imetoka katika mataifa ikaingia katika watu wa Mungu, tunaambiwa ya kwamba ushawishi huu unatokana na wanadamu. Aidha katika familia, umezaliwa katika familia ambao wanafuata hizo miungu, wewe umejipata pale, Mungu amekupea chance, ukishajua ukweli usidumu katika ukweli. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 12, ukiona watu wanaendelea kuasi na wamfuati Mungu, inakwambia kwamba ondoka, Hata achana nao. Hata kama ni dini ambayo inakufundisha mambo kama hayo, inakwambia fuata miungu ambayo usiyoijua na iko ndani ya Biblia. Biblia inakwambia ondoka mchana, achana na hiyo kundi, kwa sababu hawakuelekezi katika njia nzuri, na mwisho wake ukiendelea kufuatana nao utaangamia nao. Na ndio maana siku ya leo nilionelea ya kwamba wacha niweze kushauri ndugu zangu na dada zangu, Mungu anahitaji watu ambao wanamtafuta, wale wanamtafuta kwa bidii, tunaambiwa kwamba wataweza kumuona. Hivi karibuni Yesu anakuja na kila mataifa wote wataweza kukusanyika mbele zake. Utakapoitwa pale, kuulizwa ya kwamba maagizo yangu nilipeana, wewe kama mtu wa Mungu umeyafuata ama ulitafuta yako? Na wacha nikwambie, usijifanye ya kwamba ati utasema ya kwamba nilifundishwa na mchungaji wangu, ati nitakuwa na bahati kwa sababu mimi si mimi nilihusika, niliweza kufundishwa. Biblia inatuambia kwamba sikiza, kipofu akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, hiyo ni katika kitabu cha Mathayo chapter 15 verse 14. Kipofu akikubali kuongozwa na kipofu mwenzake, kipofu yule anayemwongoza akiingia katika shimo, nawe pia utaingia katika shimo. Hivyo basi, wewe una nafasi ya kuweza kufanya kwa ajili ya maisha yako. Work for your own salvation. Wafilipi inatuambia hivyo, work for your own salvation. Sio lazima uandamane na umati ambao unaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu. Simama wewe mwenyewe uweze kutetea imani yako, hata wewe peke yako mbingu inaweza kusimama kwa ajili yako. Mungu asimami na watu kwa sababu ni wengi ama wanafuata njia. Mungu tena ajali umati wa watu ambao wameasi, anajali mtu mmoja tu peke yake mwenye ameamua kumfuata na kutafuta uso wa Mungu. Kumbuka katika kitabu kipindi cha Noa kulikuwa na watu inasemekana ni kiasi cha watu bilioni 9, lakini wale waliokuwa ni watu waaminifu ni watu wanane peke yake, nao ndio waliokolewa, Noa na nyumba yake peke yake ndio waliweza kuokolewa watu wanane. Hivyo basi simama na ukweli, usijali uliweza kuingia katika kupatikana katika familia ambayo inafuata miungu mingine. Abrahamu, ukisoma historia yake mzuri, alikuwa ametoka katika nyumba ambayo ni familia ya kutoka kwa Shemu, lakini baba yake Tera alikuwa amemwasi Mungu na ameanza kuabudu miungu mingine, lakini aliweza kusimama na kutafuta uso wa Mungu, na Mungu akatafuta mbinu ya kuweza kumtoa hapo kusudi aendelee kumsimamia pasipo masharti. Ndipo Mungu katika kusoma katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wake wa kwanza, Mungu alizungumza naye na akamwambia Abrahamu, sasa nimeona ya kwamba wewe ni mtu ambaye unanitafuta na unanipenda. Fanya hivi, ondoka katika nyumba ya baba yako uende nikufanye wewe kuwa taifa na ukuwe baraka kwa ajili ya mataifa. Nitakubariki na wewe utaweza kubariki mataifa. Yule atakayekulaani atapata laana, na yule atakayekubariki ataweza kuwa amepata baraka kutoka kwangu. Kwa hivyo Mungu akaweza kumchagua Abrahamu kwa sababu ya uaminifu wake. Mungu anataka uwe mwaminifu. Mungu anahitaji uweze kumfuata. Mungu hataki ufuate umati wa watu, anataka ufuate ukweli wake ambao ameweza kutupa. Sasa nilikuwa nataka tusome 13 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, usikize jinsi ambavyo Mungu anavyosema. Anasema ya kwamba usishawishiwe. Najua ya kwamba utaitiwa ibada hizi kuweza kusherehekea, lakini Mungu anasema ya kwamba watu wakikushawishi kumwabudu Mungu mwingine ama kufuata ibada zingine, uweze kusikimbia na usiweze kuungana pamoja nao. Katika Agano la Kale Mungu alikuwa amesema ya kwamba ukishawishiwa hata na mke, hata kama ni mtoto wako kuabudu Mungu mwingine, uachane na Mungu wako ama ufuate ibada nyingine, Mungu alikuwa amepeana uhuru wa kuweza kumuua huyo mtu. Wewe mwenyewe anayekushawishi unachukua hatua ya kumwangamiza. Lakini sikiza vile inavyosema 13 kuanzia mstari wa 16, mstari wa sita, si 16, inasema nasema ya kwamba mstari wake wa sita, wacha nianzie mstari wa tano. Nasema atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia, twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando, yaani karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie. Hivyo ndivyo Biblia inasema, usifanye nini? Usimkubalie wala usimsikize. Biblia imekataza hata kusikiza ushauri kama huo, wala jicho lako lisimuonee huruma, Wala usimwache wala usimfiche. Muue kweli. Mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote. Nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu anasema ya kwamba alikuwa ameshauri ya kwamba ukiona mtu ambaye anakushawishi ya kwamba uweze kufuata miungu mwingine katika Agano la Kale, Mungu alikuwa ameshauri ya kwamba mtu huyo wewe ndio uwe wa kwanza kumtupia mawe, na umtupie mawe uhakikishe ya kwamba mpaka amekufa, yaani uweze kumwangamiza kabisa. So ndugu yangu, nataka kukwambia kwamba Mungu anachukia ibada ya miungu mingine kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu, na Mungu ametupea kitabu hiki, na sikudanganye, kitabu hiki ndicho kitabu ambacho Mungu ameweza kutupea, kitabu cha ukombozi wetu na kitabu cha mwanadamu, kwa sababu Biblia ni kitabu chetu ambacho ni cha kuweza kuturekebisha mahali ambapo tuko na shida. Lakini shida yenye tuko nayo, tuko na shetani duniani, na watu wamekubali kumfuata shetani na kuendelea kumwasi Mungu. Ukiangalia sherehe hii, kwa nini nileta jambo hili? Nilikuwa naangalia mambo mengi sana. Nimekwambia kitu ya kwanza, Yesu mwenyewe katika kipindi chote ameishi duniani, hakuna mahali popote Yesu ameweza kusherehekea birthday yake. Hakuna mahali popote katika Biblia, na ukipata, naomba ya kwamba uweze kutupa jambo hilo. Hakuna katika Biblia. Nimefanya uchunguzi wangu, nimesoma Biblia na nimeona ya kwamba kitu kama hicho hakuna. Lakini tunaangalia tunaona ya kwamba sherehe hii ambayo inaitwa sherehe ya kusherehekea, ambayo inasherehekewa siku ya kuzaliwa kwa Yesu ni sherehe ambayo imetoka mbali. Tutaipata tu katika miungu ya mataifa, lakini hata tutaipata katika Biblia ikisherehekewa ya kwamba ni sherehe ya kiungu, lakini tutaipata ni sherehe ya wapagani. Na hiyo sherehe tunaipata ilikuwa inaabudiwa na watu wa Babeli. Yaani watu wa Babeli, Wakalidayo walikuwa wanaabudu sherehe, walikuwa wanafuatilia sherehe hiyo katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wake wa 31. Sikiza vile hiyo sherehe ilikuwa inafanywa na uilinganishe na siku ya leo jinsi ambavyo inafanywa, uweze kuona ya kwamba wanadamu wanaenda kutoa katika karakana ya shetani vitu, wanakuja wanatuletea na wanaanza kuzipaka rangi kwa jina la Mungu wetu na jina la Kristo, yaani ya kwamba siweze kukubalika katika ibada ya Mungu wa kweli. Hivyo basi tunaona ya kwamba jambo hili ni jambo ambalo alifai kabisa, kwa sababu Mungu mwenyewe angelitaka kuzaliwa kwa Yesu tuweze kusherehekea, ingekuwa ni kitu ya kwanza Yesu mwenyewe asherehekee. Sisi ni Wakristo, tunaitwa Wakristo kusema ukweli, lakini dunia mzima imehusika katika jambo hili. Lakini Wakristo waliitwa Wakristo kwa sababu ya kumfuata Kristo. Na sasa nauliza, sherehe hii ya Krismasi kama Yesu hakuisherehekea yeye mwenyewe katika Biblia mzima, na tujaiona ya kwamba katika manabii ilikuwa imesemekana tuisherehekee ikiwa sehemu ya ibada, tunaona ya kwamba kwa nini tuweze kuifuata? Ndio tunaona ya kwamba shetani amehusika pakubwa katika sherehe hii. Hebu sikiza katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wako wa 31, usikize jinsi ambavyo sherehe hii ilikuwa inafanywa na wapagani na jinsi walivyokuwa wanaifanya siku ya leo ndivyo bado tunapoifanya wale ambao wanaohusika. Lakini ushauri wangu ni ya kwamba tuweze kuachana na vitu hizi. Hizi ni vitu za shetani, hautazipata. Hizi ni vitu ambazo zimeletwa na Warumi. Warumi ambao walipokutawala katika nchi walienda wakaokota miungu ya Babeli walipokuwa katika serikali, kwa sababu serikali zile zilitangulia serikali kutoka ya kwanza. Serikali ya kwanza ilikuwa ni ya Wababeli ambao walikuwa ni watu wa kuabudu miungu. Walipoingia Wamedi na Wajemi, walikuja pia wakapokea ile miungu walipoiangusha Babeli, wakachukua ile miungu wakaweza kuiweka ikaingia katika serikali ya Wamedi na Wajemi. Na ilipotoka katika Wajemi, Wagiriki walipoingia chini ya utawala wa Alexander the Great, nao pia walipokuja wakachukua ile miungu ambayo ilikuwa katika serikali ya Wajemi wakaileta katika serikali ya Uyunani ambayo ni ya Wagiriki, wakaenda wakiambukizana hiyo miungu katika utawala, na ndiposa serikali ya Kirumi ilipokuja nayo ilikuwa inatawalwa na Kaisari, nao wakakuja waliposhinda wale Wagiriki, kwa sababu Wagiriki walilewa sana, wakaachilia serikali ikachukuliwa na Warumi. Ilipochukuliwa na Warumi, wale Warumi walipokuja walichukua hiyo miungu yote wakaweza kuichukua na wakaweza kuiweka katika serikali yao. Serikali ya Warumi ilipoanguka mwaka wa 476 AD, tunaona ya kwamba mwaka wa 538 tunaona ya kwamba kanisa la Kirumi liliweza kutawala chini ya utawala wa Papa.
ama Pope walianza kutawala. Walipoanza kutawala, waliweza kuchukua tena miungu ile kutoka kwa serikali ya Kirumi ambayo nimekwambia ni kuambukizana, ikaingia katika serikali ambayo ilikuwa imejifanya ni serikali inachanganya udini na utamaduni, wakachukua ile miungu tena wakaileta katika ibada ya kiungu, na ndio tunaona ya kwamba sasa hivi imeweza kuingizwa ikakuwa sehemu ya ibada ya kuweza kumwabudu Mungu. Sasa sikiza jinsi ambavyo sherehe hii ilikuwa inafanywa kabla ya Yesu kuzaliwa. Hata wewe inaweza kukuuliza swali, birthday yako ilitayarishwa kabla ya wewe uzaliwe? Kwa sababu tunaona ya kwamba tarehe 25 ilikuwa inasherehekewa kabla ya Yesu mwenyewe kuzaliwa. Hebu sikiza jinsi ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wake wa 31 inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evili-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani, akasema naye maneno mazuri, akamwekea kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake, na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake siku zote za maisha yake. Tunaambiwa ya kwamba siku hiyo ilikuwa ni sherehe ya Wababeli, na tunaambiwa kwamba ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 25 ya mwezi huo, Evili-Merodaki aliweza kumtoa Yoakimu mfalme wa Yuda gerezani. Watu wengi hapa wanasema mwizi aliachiliwa. Hapana, huyu alikuwa ni mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Yoakimu, ambaye aliweza kukamatwa wakati wana wa Israeli waliweza kuweza kukamatwa na mfalme Nebukadneza wakapelekwa gerezani. Sasa Nebukadneza alikuwa ameaga, mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Evili-Merodaki ndiye alikuwa anatawala na alichukua utawala kutoka kwa baba yake, kwa sababu tunaambia ilikuwa ni mwaka wa 37 wa Yoakimu kutolewa Yerusalemu ama Yuda, akakuja akaletwa Babeli. Tunaambiwa ya kwamba ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 12 ambapo Yoakimu aliweza kutolewa gerezani. Kitu ya kwanza akavalishwa nguo nzuri, na hiyo ndio hii kitu ambayo inafanyika. Sherehe ya Krismasi inapelekana na mavazi. Kitu ya pili tumeambiwa kwamba posho yake ikabadilika, na utakubaliana na mimi, siku ya Krismasi, chakula cha Krismasi ni tofauti na siku zile zingine, lazima kiweze kuwa improved kiasi. Na tunaona ya kwamba ibada hii tunaambiwa ni miaka mingi, wakati ambao Yeremia anaandika mambo haya, Yeremia huyu ndio walikuwa wanatabiri kuzaliwa kwa Yesu. Yesu mwenyewe hakuwa amezaliwa, lakini tunaona tarehe 25 sherehe hii ilikuwa inasherekewa na ni akina nani walikuwa wanaisherekea? Ni wapagani, ni Wababeli, watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu, ni watu ambao walikuwa ni watu makafiri, watu ambao hawana dini. Lakini siku ya leo ibada hii imebadilika na imekuwa sehemu ya ibada ya kumwabudu Mungu. Ndugu yangu, tuachane na watu, tuachane na ibada za watu, tufuate kitabu hiki peke yake, na mwongozo huu uweze kutuongoza. Tuwe na kanuni yetu, iwe Biblia na iwe Biblia peke yake, ndiposa tutaweza kuwa watu wa Mungu. Biblia tunaambiwa kwamba tusiongezee mambo yenye yako hapa, wala tusiweze kuyapunguza. Tukiyapunguza tutapata laana, tukiyaongezea tutaongezea mapigo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 16. Ndugu yangu, kaa macho, work for your own salvation, na Mungu aendelee kutubariki. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema, umetupa nuru yako ambayo ni kitabu hiki ambacho cha Biblia, na Baba, tunaomba utusaidie tuweze kukisoma kusudi kiweze kutuongoza. Asante kwa kuwa mwema kwetu, endelea kutuongoza na utuondoe katika miungu zaidi, tuweze kukufuata na tuweze kukuridhisha. Asante kwa sababu umekuwa mwema kwetu, ni kupitia Kristo naomba na kuamini. Amen.